Big time, big time.
Ladies and gentlemen, Karen!
Whoa,
Yep.
Malkia mwenyewe kabisa.
Pop, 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 pop.
Na mishikaki inakuja muda sio mrefu. Kwa hiyo mkae kwa kutulia.
Mkae kwa kutulia. Kennedy amesema amekula, lakini ikija hapa najua.
Amekwambia hata
Ah, we lazima ishina.
Kwa kweli kwa nawasaidia.
ungemkatalia Kennedy kumpa mishikaki. Wewe kila siku ukija uwe mama mishikaki, unakuja na mishikaki.
Ikija hapa hata kama umeshiba.
We ile mishikaki.
Ni balaa.
Noma.
Mimi na hujawahi kuila.
Eh.
Mishikaki akawa noma ile.
Ah, noma.
Mbona fikiri mimi afya naitafutia wapi? Si ni kwa mishikaki?
Ah. Sasa mimi mwana sisi tukiwa kwenye mizunguko yetu na wanangu kina Praf, mbona tunapitana sana pale?
Na mbona uipati sasa hiyo afya unayoitafuta?
Nakatiza sana oya jamani, tupiteni kwa Karen kidogo
Safi
Noma sana.
tukajitetee.
sana, safi sana.
Yeah.
Eh.
Nashukuruni sana sana sana.
Na kijio kimehama sasa hivi.
Kiko yani ni opposite. Mara ya kwanza alikuwa pale pale Kijitonyama, lakini sasa hivi imehamia upande wa Shishi kabisa pale.
Ah.
Kwa hiyo panaangaliana.
Nini kilitokea?
Okay.
Maanake tuliona kwenye mitandao ile.
Kuna miscommunication na inconveniences kwa pamoja.
Okay.
Kuna kati ya watu ambao walinipa lile eneo na landlords, lakini tulisettle na kila kitu nikarudishiwa.
Yeah.
Yeah, nikakaa sawa.
Vitu vikawa sawa. Biashara inaendaje?
Safi sana. Safi sana, yeah.
Na umekuwa kama umeingia sana kwenye biashara ya juice, mishkaki ile sehemu kuliko mziki. Is that, yeah.
Actually baada ya kupata matatizo matatizo mengi, I decided to take some time off. I needed some time off. Nilikuwa nataka nipumzike, nilale mpaka nichoke. Mpaka nichoke kupumzika, you know?
Asante.
Kwa hiyo nimepumzika vya kutosha. Nikasema sasa tumeshakuwa stable kwenye biashara, tumeshakuwa stable kwenye familia, let me get back to my career, music career.
Music. Okay.
No.
Yeah.
Parenthood inaendeleaje?
Yeah.
Uzazi, ulezi. Sasa hivi umeshakuza kabisa.
Ulezi. Yeah. Uzazi ni kitu cha kuchukua muda. Unatakiwa uwe na muda, uwe na mtu wa kujitoa sana. Lately nadhani watu wengi hawanioni kwenye ma event, manini manini.
Yeah, ni kweli.
Kila nikipanga kwenda nashindwa kwa sababu familia yani imenibana.
Bwana mkubwa anakaza.
Bana
Kakana asi ndo si mtoto.
Anamaanisha dogo.
Mtoto.
Uncle wangu.
Dogo. Anamaanisha uncle.
Hataki uende.
Au wewe ulikuwa umehisi nini?
Hapana.
Akahisi mume, mnasema akahisi mnamuongelea, mnasema mume.
Wasema kwamba bwana mkubwa, eh? Ah, Shemela.
Ah.
Yaani kama Shemela yeye kitu fulani au?
Okay.
Kwanza Shemela yupo?
Hapana.
Hayupo. Na mlitengana?
Amesafiri, kaenda wapi?
Kasafiri hiyo vipi?
Bwana
Wema.
Yaani hayupo kwamba
Mlitengana?
Sudi bana.
Kwani mimi nilishakuja na mtu hapa public nikasema huyu ni mtu wangu?
Sasa ule mtoto babake nani?
Hapana.
Chris Brown.
Ile nakumbuka alisemaga muda.
Mbona nilishai elaborate sana ile? Kwani lazima tuirudie tena?
Kwa faida ambao hawajui anyway.
Mimi sijasikia kwamba mtoto ni nini?
Kweli. Mimi mwenyewe pia sijasikia.
Kwamba si ana babake, mimi babake mbona namjua? Au niko mbele ya muda sana. Kwani babake hamumjui?
Si hatumjui kwa
Hatumjui.
Eti
kweli.
Hatumfahamu, hatumjui kwa kweli.
hamumjui. Alafu mimi nakuwaje? Hamumjui hiyo kwa nini?
Hatumjui kwa kweli.
Mnaishije mpaka msijue?
Hebu wasaidie hebu.
Kwa viliendaje babake?
Maki nao.
Sijapenda bwana.
Vilisha.
Mimi sijapenda. Mnatakiwa muwe mnajua.
Si ndio?
Hatujui. Mimi ndo maana nimekonda.
Waandishi wa habari wakubwa mjui.
Sasa sisi tutathibitisha baada ya wewe kutuambia kwamba bana huyu ndio shemeji yenu jamani.
Basi kutuambia
Maana
Official.
sasa hivi
hatuwezi kuamua ujue. Huwezi kusema tu atakuwa ni fulani, utakuwa una guess, alafu itakuwa sio sawa.
Sawa.
kwa ni upi?
Mrudishe mishikaki kwanza.
Ni kweli yani hebu ongea wewe, unajua unachotaka kujua bana, usine mpaka niulize umbea wangu nitoke hapa. Wewe ongea tu.
Okay. Kikubwa ni kwamba issue zangu za familia mara nyingi sana sipendi kuziongelea kwa sababu haziongezi value yoyote kwenye music career.
Usiongee.
Unaona, ningekuwa labda niko na watu maarufu inge make sense kwamba
Yeah. Yeah.
Ni maarufu.
ye ni maarufu, kwa hiyo anajulikana, kwa hiyo na mimi pia nitaendelea kuonekana kwenye spotlight. Lakini sasa haipo hivyo. Kwa hiyo sikuipa kipaumbele sana kuweka mahusiano na mambo ya familia in public.
Public, which uko sahihi kabisa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku you guys are good, mnalea mtoto na vitu vinaendelea, si ndio? That's what's good. Yeah? That's what's at least tujue hilo. Si lazima twende deep kwenye nani na nini, lakini kwamba your proper dogo yuko vizuri, kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa. Yes, kila kitu kiko sawa.
Basi ni jambo jema tukijua.
Yeah. Nashukuru.
Ehe. Na ikija harusi tualikane.
Hivi
Alikaa tunachangaga, tunachanga.
Mambo ya harusi kabla wakati tuko fair tulikuwa tunaongelea hapa na Kennedy. Mambo ya harusi bwana, mambo
Kwamba
Mimi nimemwambia tu.
commitment. Unajua commitment ni nishakuwa na commitment na familia na mtoto tayari. So commitment ya pili kwa sasa hivi itanisubiri kwanza.
ujioni kwenye ndoa.
Sijioni huko kwa sasa hivi, angalau mpaka ni accomplish some things. Yeah.
Yeah, kitu kizuri, kitu kizuri.
Kwa nini?
Kusubiria is a good thing, John. Yaani mpaka uwe una uhakika kwamba
Sobra, sobra. Alafu pia ni
Lakini maybe kuna sababu za msingi ambazo zinamfanya.
sina sababu za msingi. Zaidi ya kutaka tu kuwa mtu bora zaidi ambaye nilikuwa jana. Kwa hiyo that time ikifika, Mwenyezi Mungu akijalia, basi inshallah mtaniona huko.
tutakuona hapo.
Lakini sio kwa sasa hivi.
What's the plan kwenye mziki sasa hivi? Umerudi kwenye game, ratiba iko aje?
Yeah, nimerudi rasmi na nimetoa ngoma mpya inaitwa Nimesimama, nikiashiria kwamba Mwenyezi Mungu amenipitisha kwenye vitu vingi sana hapo nyuma.
Yeah.
Wote tuliona masuala ya msiba, lakini pia masuala ya kupoteza sehemu yangu ya biashara zaidi
Yeah, sure. Yeah, pole
Kabisa.
ya mara moja.
sana.
Umeona eh? Kwa hiyo nikasema natamani kumwimbia Mungu, natamani kumwambia asante, lakini kwa namna ambayo watu wote watashirikiana na mimi. Ndio maana nikawa na share post za kuuliza watu labda vitu gani na gani mnapitia.
Yeah.
Mkipita kwenye comment section utakuta watu wanapitia vitu vingi.
Sana, sana.
Yeah, sana.
You know, leo ni tarehe 24, kesho tarehe 25, lakini kuna wengine wako mahospitali, wengine wanauguza, wengine wameshakimbiwa na baba mtoto, wengine wajawazito hawajui mimba ya nani, kwa hiyo chaos. Kwa hiyo huu wimbo na nilitamani sana umguse kila mtu katika kila alichokipitia, ajue kwamba mwisho wa siku atatoboa tu, atamaliza, atavuka hicho kipindi. Yes.
Kitu kizuri.
Uligundua kitu gani ambacho kilikufanya ukasema acha nianzishe biashara yangu mwenyewe?
Yeah.
Nini ambacho kilikuwa kina kuinspire zaidi kufanya hivyo?
Inspiration ni pesa, ndugu yangu. Hamna kitu kingine zaidi ya pesa. Pesa. Ukiona hapa unaingiza hela, unatafuta namna ya kuiwekea mikakati mizuri. Kwa hiyo inspiration yangu mimi ilikuwa pesa, kwa sababu nilianza na juice peke yake. Lakini nikawa kama juice haiendi sana. Nilianza Magomeni, nikaja Mwananyamala, sasa hivi ndo niko Kijitonyama. So you see, hata hizo miaka ya nyuma watu wengi walikuwa hawajui mpaka ambapo nilipoanzisha mishikaki. Kwa mishikaki ilivyokuja ndo
Okay.
Watu wakaelewa.
watu wakaelewa na watu wakaifahamu zaidi. Yeah.
Unajua ulipopiga bao zaidi kwenye mishikaki, mishikaki iko kila sehemu, lakini mishikaki ya kwa Malkia Karen noma,
Kuna mishikaki alafu kuna mishikaki yangu mimi.
Ina identity.
noma, noma.
Mishikaki ya Malkia.
Ina identity yake.
Nilikuwa na Uncle George siku moja, George Bantoni.
So mchezo.
Tukaenda.
Unajua uzuri wa mishikaki haichagui kwamba wewe unatumia kilevi ama utumii.
Ama utumie, yeah.
Kwa hiyo kwenye juice kidogo kuna wale ambao vitu vitamtamu kidogo hapana.
Vitu vitamtamu
Lakini huku kwenye vitu tofauti tofauti mtu anapiga kitu chake anasema anapitia anaitisha mishikaki pale, noma sana. Noma sana. Tulikuwa tunakula na Uncle George mpaka bana au ya mtu mbona kama mitamu sana. Noma sana. So congratulations.
Huyu.
No, I love the fact kwamba
Yaani ile, yani mishikaki ambayo ukila udaiwi. Hata kama ulikuwa una deni ya watu wakikuona watasahau kwamba wanakudai.
inaondoa harara. Hapana.
Chunusi, harara, kila kitu.
Lakini noma sana. Sijui unatumia recipe gani, lakini ni noma sana. Kwa wanaochoma mishikaki I think inabidi wapite uwape kidogo.
Yeah, true.
Lesson.
Yeah, unakula mshikaki unamomonyoka.
Sawa.
Nice.
Ushaiona, yani uko kwenye vita ya maisha afu unakula mshikaki unapigana nao. Yaani unavuta nyama ikifyatuka unampiga mtu kipepsi. Sasa haitakiwi kuwa hivyo.
Haitaki kuwa hivyo.
Wajifunza.
Mimi nishawahi
Hata nundu, unajua most of the places nundu anatafuna lakini haitafuniki, iko kama bubble gum
Yeah.
ngumu kama babu.
haiishi, lakini ile unakula yani mpaka mwisho. Yeah.
Upi ni ushauri mkubwa ambao utaendelea kubaki siku zote kwenye maisha yako ambao ushawahi kupata kutoka kwa the late Captain Gardner G. Habash, your dad?
Okay. Kazi, kufanya kazi kwa bidii lakini kutokuweka excuses. Unajua Babuji alikuwa hapendi excuses. Yaani hata kama kuna jambo ambalo anatakiwa alifanye alafu limeshindikana,
Pole.
atafanya juu chini kwa alternative yoyote ile liwezekanike. Kwa hiyo Alikuwa yani na kutaka, alikuwa na drive ya kutaka kufanya jambo.
Drive.
Usiweke excuses kwenye vitu.
Very true.
Hivyo ndo alikuwa ananiambia mara nyingi, yeah.
Sawa sawa. Hivi yule ndugu yako, dada yako aliyemtambulishaga bado mnawasiliana?
Unajua hivyo vitu vinanileteaga controversial nyingi sana kwenye mitandao, Na huwa sipendi kuviaddress kwa sababu sidhani kama mimi na ubaya na mtu yoyote. So far ni vitu ambavyo mimi sikuwahi kuambiwa. Kwa hiyo na mimi sina nia ya kupatana na mtu yoyote yule. Kama ni ndugu au kama ni nini, I would love them as many
As your sibling, yeah.
No.
as they can be. Kwa hiyo huko nje kama ni ndugu, kama ni mtoto labda wa sehemu nyingine, kama kuna mtu alipewa labda ujauzito, kama nini, namkaribisha.
No.
Mikono yangu iko wide open. Yeah.
Lakini yule dada mnawasiliana?
I know.
Ni swali gumu kidogo kulijibu.
Kwa kweli.
Yeah. Yeah.
Kwa level ya Karen mimi namuelewa.
Yeah.
Unajua ikishaingia kwenye level za kifamilia kidogo inakuwa yani izika kama wewe, yani wewe tena wewe mwenyewe ni mtoto.
Inakuwa ni ngumu.
Sasa utakuwa tena msemaji tena kidogo inakuwa namna gani vipi. So lakini tunaheshimu na tunashukuru pia kwa kuweza kuiaddress pia.
Nashukuru. Yeah, nashukuru.
Na all the time tunayopata nafasi ya kumuongelea Babu G vizuri.
Yeah.
I know si tuna nafasi ya kumuongelea vizuri huku Clouds kwa sababu ametufanyia mengi makubwa.
Yeah.
Kila
Naona
Kabisa kabisa.
unayemuona kuna namna ambayo ameshika maisha yake.
aliguswa.
True say.
I know he was your best friend.
Yeah.
Alikuwa ni rafiki yako wa karibu. Tulikuwa tukija pale nyumbani anatueleza sasa visanga vyako kipindi hiko.
Very much.
Yaani kana kuja hapa na marafiki zake nini, unakuja unazingua, umeona.
Yeah.
He was proud kukuona unaenda kila siku.
Na furaha.
Alikuwa proud zaidi kwamba ulienda kwa kazi yako, kwa hard work. Alikuwa hana haja ya kutumia nguvu nyingi kukupush.
Nguvu yake. Yes.
Alikuwa anakuachia uende kwa hard work.
True.
So machache mazuri kuhusu yeye, 'cause ili watu wasikie, 'cause kila time ambayo tunapata kuongea mazuri kuhusu yeye inabidi tuyaongee.
We have to, yeah.
Yeah.
Lazima tu celebrate maisha yake, na of course tunaendelea kuya celebrate na tunaenzi vile ambavyo walitufundisha, kwa sababu kuna kama ulivyosema amemgusa kila mmoja kwa namna yake.
Kabisa.
Kwa hiyo alikuwa mentor wa watu wengi. Kwa hiyo kwa popote ambapo alipoishia basi sisi tuendelee. Yeah, kwa hiyo tunaendelea kumkumbuka, tunaendelea kumuenzi, lakini pia tunampenda na tunaamini yuko sehemu salama.
Sawa.
Kabisa
Kabisa kabisa.
Aha.
Kuna project yoyote ambayo unatamani kuifanya kama kumwenzi Babu G?
kabisa kabisa.
Nilifikiria sana, lakini kwa sasa hivi naona bado ni mapema kufanya kitu kikubwa. You know, it's a very, inatakiwa kiwe kitu very, very heavy.
Heavy.
Kuna watu wakaniambia mambo ya foundation, but I don't think if I'm a foundation type of girl, lakini tutakuja kufanya kitu kikubwa sana. Naamini pia familia yangu Clouds pamoja na media zingine zote itanishika mkono pia kwa ajili ya kumuenzi na kufanya kitu kwenye jamii. So tutaangalia actually ni kitu gani ambacho kitafaa zaidi, alafu tutakuja kukifanya kwa ukubwa. Yeah.
Mimi ukiniuliza kwa haraka haraka, nadhani moja kati ya kitu kikubwa ambacho hata yeye atasmile na ataendelea kusmile muda wote akiona ukikifanya ni kuondoa excuse kwenye kazi zako.
True.
Yaani kama ambavyo umesema alikuwa sio mtu wa excuse na ni kweli.
Kabisa.
Kweli. Unajua mpaka vipindi alikuwa anaenda kurusha nyumbani hata akiumwa.
Nakumbuka, I remember that, I remember that.
Yeah.
Kapteni bana ile ilikuwa noma.
Captain alikuwa anatukaribisha home. Kae na najua, sio?
True.
Na alikuwa haachi kumpa mtu maua yake.
Choma choma kabisa kabisa.
Akipata nafasi ya kukuona umefanya vizuri,
Yeah. Anakuambia.
Ukiona amekuhug tu, kapteni ukiona amekuhug, lazima anakupa maua yako hapo.
hata saa 7 usiku amesikiza redio.
Yeah.
Uko sahihi kabisa. So yani tunafikiri tuondoe excuses.
No, sawa.
Sio tu kwa
Yeah.
Tuondoe excuse.
Malkia Karen, kwa yeyote ambaye anasikiliza.
Leo kuna kitu nimepishana nacho kikanikumbusha, kimenipa sijui vipi, yani kimenirudisha nyuma sana.
Yeah.
Kihisia na kimawazo. Baada ya kupita hapo chini nikakutana na gari la Captain.
Babuji kibandawazi.
Yeah.
Bwana we.
Ile nyeupe ile ikiwa imepaki. Yani moyo and then nikarealize ni Karen.
Kibandawazi. Oh.
So una drive ile gari yake sasa hivi.
Yeah. Sana ndo gari ambayo naitumia actually, yeah.
Na una feel labda uwepo wake na nini. Yani ni kama ni yeye tunamuona anaipaki hapa hata akiwa anasafiri anaiacha.
Anaipaki, yeah.
Uwepo wake nauona mimi kwangu kila siku, kwa sababu most of my memories ambazo tumeshare mimi na yeye bado huwa nazikumbuka na bado ninazo.
Mhm. Mm.
I'm always next to them kwa sababu kuna vitu vingi bado vinaendelea kufuatiliwa vya kifamilia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani ni kama vile yupo bado, he's still around kwa sababu vitu vyake bado vipo kama vilivyo, hata simu yake iko kama ilivyo.
Mm. Yeah. Yeah.
Nani anayo? Unayo simu yake?
Nayo. Kwa hiyo yeah, ila tu anaweka flight mode na nini, lakini simu yake kila kitu chake kipo kama kilivyo. Magari yake kama hivyo yapo, gari yake inatembelea kila siku. Yeah.
Nice. Yeah.
Unakuwa una feel uwepo wake.
Yeah,
Yeah.
Ah.
noma noma. So Malkia Karen ana project mpya tutakuja kuisikiza muda so mrefu.
Yeah.
Oh yeah.
Tutajua kwa sababu tunaendelea. Yeah.
Inspiration ya hiyo project.
Yeah.
Na napenda kwamba nimesimama. I like that.
Mm.
It's not,
Yeah.
The title.
yeah, it's not pity.
Ah.
Usinionee huruma.
Usinionee
You know, God
Ah.
huruma, yeah.
did it, you know, I'm okay.
Yeah.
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 True.
Napenda hiyo, but we'll find out more tukirudi.
Very true, very true.
Mm-hmm. Kweli vichozi
Definitely.
Drums zimepigwa pale.
vimenitoka siongope.
Pole.
Yaani hiyo nyimbo it's so, yani it's
Ah, ni kweli.
Thank you.
so deep, it's so deep.
Thank you. Ni wimbo ambao una
Yeah.
Imeniwazisha.
feelings sana sana.
Mm.
Na kama kweli ulipitia vitu ukausikiliza, yani unaona kabisa ni kiasi gani unakunyanyua, ukate tamaa kwamba nitafika tu.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Tamaliza.
Hivi kwa nini Sudi unacheka?
Hatari. No, yani machozi jinsi ulivyokuwa unafuta. Sijacheka kwa sababu unioni mimi huko ndani. Na mimi nimesikitika
Nakuona ukismile si macho yanafanya hivi nakuona.
kweli.
Macho yana
Kinachokuchekesha ni nini?
Sema nyie bana nyie.
Noma sana.
Kinachokuchekesha ni nini?
Bana washikaji zangu.
Ni kweli it's a very deep song.
Na mishikaki mmong'onyo.
Ah, nini tena?
mshikaki aletewa, ataletewa.
Lakini Mishkaki Momo haletewi. Kaoga hatari ila sikukuu aende.
Ah, unajua amesema Mongonyo. Umesikia amesema Mongonyo amenikumbusha moja kati ya tangazo ambalo alishawahi kufanya Kapitene.
Kaoga vibaya mno.
Ilikuwa la Miogo Festival.
La muhogo.
Kuna kitu Mongonyo. Ah, wewe.
Mongo.
Da, noma.
Ah, noma sana, noma sana.
Safi sana.
Yeah.
Karen, tunashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru, thank you so much.
So uko chini ya management au uko na watu wanakusupport?
No, nakuwa na watu tu wanaonisupport kusema za ukweli.
Mm.
Kwa sasa hivi ambavyo nimeanza upya na natumai nitapata hata watu ambao wanaweza wakafinance kazi zangu zikaenda mbele zaidi inshallah. That's why I'm putting all the best I can, ili hata mtu anakuja mbele anasema I have to, natakiwa ni invest hapa.
Mm. Yeah.
Yeah,
Mm.
Yeah.
that's what I'm praying for right now.
Na huyu uliokuja naye nani ndo au
Ona, huyu ni kakaangu anaitwa Ham Lundenga. Nadhani mzee Lundenga wengi mnamfahamu, eh?
Ah, yes.
Ya, kwa sasa hivi afya yake kidogo sio nzuri, anaumwa sana. Kwa hiyo huyu ni kakaangu, ni mtoto wake.
Okay.
Kwa hiyo niko naye kwenye movement zangu pia.
Mm.
Tutakuwa tunamuona sana.
Na
Yeah.
Nice,
hivi
Bana, sisi tunakutakia kila la heri bana.
nice.
ile nyumba ambayo umeijenga imekutumia muda gani kuijenga? Na ni nyumba kali sana by the way.
Kiwanja kwanza, kiwanja ni cha miaka na miaka, ni cha siku nyingi sana. Vile ni viwanja ambavyo Babu G mwenyewe alipewa kitambo sana mwaka 2006.
Mhm. Yeah.
Umeona, kwa hiyo akapewa, lakini mwisho wa siku kuanzia mwaka elfu mbili na kama ishirini, 2019, ndo tukaanza msingi.
Mm. Yeah. Okay.
Yeah, mpaka kufikia hapo ilipo. Lakini baada ya kupata matatizo, kusema za ukweli, nilichangiwa na watu tofauti tofauti, na michango ile namshukuru Mungu iliniwezesha kuipeleka ile nyumba haraka haraka ili niweze kuhamia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru kila mtu aliyetoa chochote kile.
Yeah. Mm.
Nashukuru kwa sababu yeye ndo ameniwezesha mimi kukaa kwenye hii nyumba sasa hivi tunavyoongea.
Sawa sawa.
Yeah.
Mm.
iko wapi?
Nashukuru sana. Hii iko Mivumoni.
Mivumoni.
Mivumoni, Tegeta Mivumoni.
Okay.
Inaitwa Asante kwa Taf, eh?
Mm.
Ah, okay.